Yaani, halafu utakuwa na bahati mbaya sana kama hatujatumwa kwako. Yaani tusipokufikia, tusipokukumbusha, badala ya kufurahi kwamba umesevu, sikitika kwa sababu Mungu ameona huna sifa ya kumpa sadaka. Yaani hata kama unazo nyingi. Unajua kuna watu kila inapotokea jambo la kanisani wanaitwa, kila inapotokea jambo la kanisani wanaitwa, kila inapotokea wanaitwa. Maana yake Mungu amezikubali. Nahitaji mtu ambaye akiitwa na Mungu anasema mimi hapa, na huyo mtu hazina yake mahali itakuwa na roho yake itakuwa hapo. Mimi nikwambie, wakati wewe unasema kwa nini mimi kila siku, kuna mtu mwingine anasema hivi mimi Mungu ataniona lini? Mimi nakwambia kweli, wakati mwingine watu wanakuja na wewe nikwambie, hata kama una mia, Mungu akikuita itika. Mungu anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Umepewa kibali na Bwana, ndiyo maana unaitwa. Yaani unajua utakuwa hujui unachokifanya kama unalalamika unapoitwa kanisani kwa ajili ya vitu fulani fulani. Kesho kuna watu askofu wanakuja kukutana nao hapa saa 11, saa 12. Naamini wamepata ujumbe. Askofu anakuja kuzungumza nao mambo fulani. Inawezekana mwingine ameshasema askofu anakuja kuniambia nini? Wakati wewe unajificha, mwingine anasema hivi, nitashika lini mkono wa askofu nipate baraka? Kabla sijaingia kwenye system ya kanisani humu nikiwa mtoto mdogo, sisahau nikiwa Sunday school, nilishikwa mkono na Askofu Dr. Eliewaha Mshana wa Diocese ya Pale. Hiyo siku haifutiki kwenye maisha yangu, na naamini imani niliyopokea pengine ndio inanisogeza mpaka leo hapa. Waheshimuni manabii wa Bwana, waheshimuni na pokeeni kile ambacho Bwana anawapa kukileta kwenu. Usiseme kwa nini mimi, sema Mungu, imekuwaje mpaka ukaniona mimi niliye dhaifu, mimi nisiye na kitu, mimi nisiyefaa. Ukiangalia mapato na matumizi, kuna mapato mengi alafu na matumizi mengi ya ovyo ovyo, kwa sababu huna kibali. Ukitenda vema utapata kibali. Nisikilize nikwambie maneno haya machache. Yawezekana uko hapa kazini kwako hakuna mtu anakupenda, una elimu nzuri, una vyeti vizuri, unajua kazi, lakini hakuna mtu anayekuhitaji. Wakisikia siku umeondoka watapiga makofi, umekosa kibali. Tatizo sio kwamba alafu nasema ngoja niende nikafanye masters, nikirudi labda wataniweka pazuri. Unarudi una kibali, uko pale pale, unaanza kulalamika, mchungaji niombee, nimesoma lakini hawanipandishi. Unaambiwa, unaenda kwa nabii unaambiwa leta 300,000, unaenda pale unaambiwa hivi. Sadaka ukiweka kwenye madhabahu ya Mungu ambayo ameichagua, unapata kibali moja kwa moja. Ukipeleka mahali ambapo Mungu hajapachagua, unakuwa umepeleka mchango kama mchango wa harusi. Na mimi ninakwambia, mtu wa Agape, mtu unayekusanyika hapa kusali, chemchemi ya baraka zako iko kwenye madhabahu hii. Ukitenda vema utapata kibali. Nazungumza habari ya kibali. Ukitenda vema utapata kibali. Kibali chako hakipatikani kwa sababu wewe ni fundi sana wa kwenda kupata mzigo, lakini ni kwa namna gani umeconnect kazi zako na madhabahu ya Mungu. Kaini alipokasirika akifikiri ya kwamba ndugu yake amependelewa, akaambiwa, ndugu, umekosa kibali, tenda vema upate kibali. Kuna watu wanatukasirikiaga wachungaji wanapotuona wakati mwingine, yani wale watu watoaji wale tunawaitaita sana. Anayeombewa zaidi ni yule anayetoa sadaka. Uliza habari ya Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio akatoa sadaka, Mungu akazipenda akazichukua. Akasema, lakini huyu jamaa, ngoja nimtafutie mtu kutoka mbali aje ashughulike atengeneze huo moyo wake. Kwa hiyo akatumwa Petro akashughulika na moyo wa Kornelio, akafanya mambo ambayo yalikuwa hayajafanyika. Sadaka inasababisha Mungu anasimamisha agenda kwa watu wengine, Anashughulika na yule mtu aliyetoa sadaka. Kama Mungu anafanya hivyo, kwa nini watumishi wake tusifanye hivyo wakati tunatumwa na Mungu? Alafu ujue, yani sio kwamba mtumishi anajipendekeza, yani ni automatic kwamba sadaka ikiwepo inazungumza. Huwezi kunyamaza kumwombea mtu anayetoa sadaka. Utanyamazaje wakati yenyewe inasema niombee? Alafu unajua kuna mwingine anatoa anasema, mtumishi uniombee. Nikwambie hata usiposema, ukitoa huwa tunaombaga. Maana yenyewe inakuambia muombee fulani, ombea duka la fulani, ombea watoto wa fulani, ombea. Inazungumza, inazungumza, hainyamazi. Alafu inapozungumza inafungua kibali. Kibali. Sasa wakati mwingine watu wamesema, mbona wale tu wanaotoaga. Alafu nikwambie, wala sio kwamba tunashikamana na matajiri. Kuna matajiri wengi tu, wengi tu humu, si humu wengi. Lakini wangapi wanakuwa rafiki na ofisi ya usharika? Hawajapata kibali. Lakini kuna watu ambao wana uwezo mdogo tu, uwezo wa mfuko mmoja wa simenti kujenga kanisa, uwezo wa nusu mfuko simenti kujenga kanisa, uwezo wa kununua tu hata saa ya usharika, uwezo wa kubadilisha tu tube light ya kanisa. Lakini huyo mtu anapata kibali. Sadaka inafungua kibali. Na leo nikwambie katika jina la Bwana, kuna vitu haviendi kwenye maisha yako kwa sababu umekosa kibali. Unafikiri kwamba suluhisho ni kwenda kusoma, unafikiri suluhisho ni kubadilisha biashara, unafikiri suluhisho ni kubadilisha mume, unafikiri suluhisho ni kubadilisha mke, unafikiri suluhisho ni kumhamisha mtoto wako shule. Sio suluhisho hilo. Kibali kikosekana, hakuna kitu kinakwenda. Ukitenda vyema utapata kibali. Juzi Gilbert alizungumza hapa habari ya tatu kichwa. Mimi hiyo msamiati nilikuwa sijui. Unaweza ukawa umesuka nywele za 300,000, lakini mume wako akakuona kama mbwa, kama hujapata kibali. Yaani kile kibali kama adui amekiiba. Alafu ukapiga hizo zako zinaitwa sijui tatu kichwa. Mimi nilijua twende milioni, kumbe siku hizi kuna tatu kichwa. Alafu unakuja na tatu kichwa, unaitwa hani, hani karibu, darling, nilikumisi. Kibali hicho. Unaweza ukawa wewe ni mwanaume, unajitahidi kupeleka vitu nyumbani, unajitahidi kuonyesha upendo, lakini kila unachokifanya mke wako anaona ni zero. Yaani mke wako anawasifia tu akina Athumani. Yaani baba Athumani aisee, yaani anajali watoto wake. Yaani wewe anakuona zero, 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 bonge la zero. Anawasifia akina James, tena anawataja mbele yako. Alafu unaanza kusema huyu mwanamke ameanza kuwa malaya, huyu anaenda nje. Kumbe haendi nje wala nini, umepoteza kibali. Na mimi leo ninasema tunapokwenda kutoa mavuno yetu, tunapokwenda kugusa moyo wa Bwana, kumtengenezea Bwana mahali ili akae katikati yetu, usiogope kulipa gharama ya kutosha kuchukua kibali. Ukitaka, ngoja nikwambie, ukitaka kibali cha kuendesha kioski utapewa, utalipa gharama ya kuendesha kioski. Ukitaka kibali cha duka la jumla, gharama yake ni kubwa. Ukitaka kibali cha ujenzi, cha kujenga ghorofa, gharama yake ni kubwa. Ukitaka kibali cha kujenga kaslopu, gharama yake ni ndogo. Inategemea unataka kibali cha namna gani. Kwa hiyo unapokuja leo kwenye madhabahu ya Bwana, amua aina ya kibali unachokitaka, na usije ukathubutu ukafanya jambo bila kibali, itakugharimu, hujawahi kuona. Na leo Bwana, malaika wa Bwana wameweka vibali hapa kwenye madhabahu, kila anayekuja anachukua kwa gharama ile ambayo Roho Mtakatifu atakusemesha. Na mimi sikwambii ulete 10,000 au ulete 20,000, gharama ya kibali chako nafsi yako inafahamu na Roho Mtakatifu anafahamu. Mwambie Bwana, ninahitaji kibali kwa mume wangu, nahitaji kibali kwa mke wangu, nahitaji kibali kwenye biashara yangu, nahitaji kibali. Kila mtu ambaye roho yake amua kupenda atachukua kwake sadaka. Nimekuambia jihadhari, usije ukawa miongoni mwa wale ambao tumeambiwa tusichukue kwao. Wakati ninajiandaa hapa, Mungu akaweka ndani yangu akisema kwa nguvu kwamba kuna washarika ambao badala ya kutafuta kibali cha biashara kwa Mungu Mwangalie mwenzako usoni, muulize kibali chako kimetoka wapi? Mmo humu. Alafu unajua ninashangaa kabisa, yaani mtu umetoka huko Kilimanjaro unakuja huku Kahama kufanya uchawi, alafu unakuja eti unajidai una bahasha, unajidai Mkristo. Umetoka huko Singida unakuja huku unafuga waganga nyumbani kwako. Ukiambiwa mchukue mchungaji mpeleke tu hapo Mandunga akafanye huduma na gari yako, utavuta mdomo, utatukana asubuhi mpaka jioni. Lakini unaenda unachukua mganga Tanga, unamlipia tiketi ya ndege au unamfuata kwa gari yako eti aje azindike biashara. Umekosa kibali huko. Unakoelekea ni kusambaratika na kumalizika. Unatoka huko Bukoba, watu ambao wamezoea kumtendeleza Yesu, alafu unakuja hapo unaanza mambo ya ajabu ajabu ya kigangaganga ya kishirikina shirikina. Sikia, leo tunakichana hicho kibali katika jina la Bwana. Hicho kibali cha kuzimu kichanike na kiraruke katika jina la Bwana. Mungu anatoa vibali, tena vibali ambavyo ni bure. Ameshalipa gharama yake, gharama ya damu ya Yesu pale msalabani. Isipokuwa hapa anasema njoo tu kwa shukrani, njoo tu kwa shukrani, alafu nikupatie. Na mimi nasema wewe mtu kama uko hapa, hatutaki kuaibishana. Na Mungu amefunua mpaka jina, mpaka sura, mpaka kazi unayoifanya. Uje tu. Na mimi sitakutangaza. Utavunja hayo maashera, alafu utaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu itakuinua. Ukiendelea hivyo nikwambie umekwisha. Nasema katika jina la Bwana, ukiendelea kutafuta kibali kwa Baali hutafika mahali. Lakini Mungu yupo anatoa vibali bure. Nimetaja Singida, nimetaja Bukoba, nimetaja Kilimanjaro, lakini hata kama siwezi kutaja mikoa yote 30 hapa, muda haututoshi. Lakini unajua mahali unakotoka, usije kufanya ushirikina Kahama. Kahama ni mji wa Bwana, ndiyo maana kuna makanisa mengi, ili kwamba Kristo ainuliwe asaidie watu wake. Alafu unakuja kanisani, alafu ujue usipopeleka sadaka kwa Mungu wa kweli, lazima kuna Mungu mwingine unampelekea. Yaani mwanadamu hawezi kuishi bila kupeleka sadaka mahali, hawezi, haiwezekani. Kwa hiyo ukikuta mtu hapa Agape hatoi, maana yake kuna mahali anapeleka. Angalia usije ukawa unapeleka kwa Baali, na ujue unaharibu kibali chako. Kuna watu ambao ukiangalia sadaka zao wanazozitoa madhabahuni kwa Bwana zimekosa hata kibali. Kila mtu ambaye moyo wake hamtakupenda mtachukua kwake sadaka. Ninajaribu kupata picha. Hivi Yesu alifanya fanyaje mpaka akachungulia akaona yule mwanamke aliyetia senti 2? Hivi hapa nikisimama hapa mnaleta sadaka kwenye mavuno kule kwenye jumuiya nimejitahidi, nimewezaweza, lakini hapa nisimame alafu nikwambie wewe hujatoa ni sifuri, wewe hujatoa ni sifuri, wewe ni sifuri. Si mtanipiga mawe na mtaenda kwa askofu, muondoe huyu mtu anatusumbua. Lakini waambie Yesu yupo katikati ya sadaka na anakupa maksi ya kile unachokitoa. Mono aseme asiseme, Yesu anasema. Na nimewatajia pale kwamba sadaka mtakazochukua ni dhahabu, ni fedha, ni sijui rangi, sijui gani gani. Maana yake kuna vitu tumeambiwa tusichukue, lakini sisi kwa sababu ya ustaarabu na mahusiano tunanyamaza, tunasema Mungu ataamua. Lakini nikwambie, kuna watu munaweka sadaka, mumeanza ujenzi bila kibali. Ni sawasawa na umeanza ujenzi bila kibali. Yaani Mungu anakuangalia sadaka ulizoziweka zimefika mahali fulani, alafu anapiga muhuri anasema bomoa. Umewahi kupita huku mjini ukakuta nyumba zinajengwa bila kibali, zinaandikiwa ama stop ama bomoa. Mwambie mwenzako unabeba sadaka ya stop au ya bomoa. Angalia usije huku madhabahuni alafu ukaambiwa bomoa. Yaani unakuta mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 20 ya Ukristo, alafu umewekewa bomoa au stop. Huwa ni stop na bomoa. Hayo mawili. Maana yake uruhusiwi mpaka Usije ukafika kwenye madhabahu ya Bwana ukakosa kibali. Alafu unapoona Mungu anawafanikisha wengine, usije ukaanza kukasirika kwamba mbona mwenzangu amefanikiwa mimi bado. Ukitenda wema utapata kibali. Na mimi natamka neema ya Bwana ikuwezeshe asubuhi ya leo, yale mambo ambayo yalikuwa hayaendi, utakapokwenda kuachilia sadaka yoyote ile leo kwenye madhabahu ya Bwana, hicho kibali kikatoke katika jina la Bwana. Bwana akawaone watoto wako akawainue kwa kibali cha kwake mwenyewe. Bwana akamuone mke wako akamsafishe akamuinue kwa kibali kile ambacho unakwenda kukichukua leo kwa Bwana. Yaani unaweza ukawa unaonekana mzuri kweli, unaonekana mzuri kweli, na wewe mwenyewe unajiona mzuri kweli, lakini kumbe kwa sababu ya kukosa kibali, mume wako akikuangalia anaona kama umepakwa mavi vile. Unasema mbona mimi najisikia na harufu nzuri, mbona najisikia kama nimepaka perfume? Kumbe mwenzako akisikiliza anasikia mavi. Nasema leo katika jina la Bwana, hata kama ulipakwa mavi, kibali cha Bwana kinapokudondokea leo unasafishwa na unapakwa perfume ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kitakachosalia. Waliokuwa hawaoni biashara zako leo wataziona katika jina la Bwana. Waliokuwa hawaoni kitu unachokifanya kitatambuliwa katika jina la Yesu. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakuwa kigumu kwenye maisha yako, umehangaika hakiendi, watu wanakubeza, watu wanakupuuza, watu wanakudharau. Nasema leo, pokea roho ya kukubalika, pokea roho ya kuinuliwa katika jina la Bwana. Lakini hakuna kitu kinakuja bure, hakuna kibali kinatolewa bure. Kibali kina gharama yake. Leo nenda mbele za Bwana kwa sadaka ya kuomba kibali, sadaka ambayo itaachilia kibali. Wewe mwanaume ambaye umekuwa kama mkimbizi nyumbani kwako, leo njoo nenda mbele za Bwana tafuta kibali. Wakati mwingine Roho Mtakatifu ananiambia kuna wanaume wako hapa, ulianza kufikiri kukaa kikao cha ukoo umjadili mke wako. Sikiliza nikwambie, hicho kikao cha ukoo kitakwenda kukuaibisha. Hakuna chochote cha maana kitakachotokea. Achilia sadaka ya maana kwenye madhabahu ya Bwana, mwambie Bwana akupe kibali. Hata wewe mwanamke ulishaanza kufikiri, nitaenda kumwambia baba yangu, nitaenda kumwambia kaka yangu. Sikiliza, kaka